Vizuri ukirudishe. Gĩkĩ ti gĩaku, nĩ gĩa kanitha. Koguo ũkĩigua biũ nĩ kĩrakũritũhĩra kana mũtũrĩre waku nĩ ũrarehe thĩna, we rudisha, tutafika wakati ambao utajidhudhuria alafu urudie. Kwa hivyo Bwana wabariki sana. Nataka kuwaomba wa Presbyterial Council na mchungaji, tutawapa mkono wa kulia wa kuwakaribisha, lakini kabla hatujafanya hivyo, hawa watu wamewasimamia ni watu wa maana sana. Ta mũgarũrũkĩre no mũnyite moko merĩ. O ũrĩa kana nĩ mwana waku kana nĩ mami wanyu kana nĩ mũthuri waku, no mũrore maitho mũrĩa wĩ wa bata mũno. Bwana asifiwe. Ũcoke ũkĩmũhe hagi ũterĩgĩte kũmũhe. O mũndũ ageithie wake aĩ, o mũndũ ageithie wake o mũndũ na mũratawe, o mũndũ anyite wake aĩ, o mũndũ anyite wake o mũndũ na mũratawe, na mũndũ acũgie wake o mũndũ acũgie wake o mũndũ na mũratawe. Ũyũ nĩwe Mwathani aĩ, ũyũ nĩwe Mwathani. Kitambaa na wewe utasimama nyuma yangu. Lakini huyo mzee anapitiaga pahali hapo hapo hivyo, na akamwambia ona wathi kuhuthiaga rũciũ ndũkaneke atĩa, ndũkanacererwo. Sasa mzee alifika kama saa saba, saa saba hivi ya usiku, akamwambia githĩ tũtirarĩkanĩire no woka? Ĩĩ, usijali we kuja. Ona woka rĩ, ũrũgame thutha wakwa, na hata kama unaanguka hiyo kidogo, ujue mimi ni wako. Usijali wengine vile watasema, wewe wakwa matũ na kĩ na heo karũgama thutha wakwa. Mũthuri akĩigua aiyũrĩtie aiyũrĩrwo ĩ. Imagine unaambiwa hivyo. Mũtumia katiramakania, aya mzee akasema na niĩ ngarũgama thutha wake. Kwa hivyo mama alitoka mapema kidogo kujiandaa. Mzee akakuja akaketi nyuma. Wakati tuliambia wazee wakuje, naye akakuja akatafuta mke wake, akaona pahali yuko, akasimama nyuma yake na akimũhutahutia, akimwĩra ndĩ haha thutha waku. Bwana asifiwe. Sasa wakati tulifunga vitambaa na tukawaambia, hebu shika huyo wako sasa umtingize. No andũ aingĩ ona merĩgwo ũguo o hĩndĩ ya ũhiki mũtungatĩri. Aya, o hĩndĩ ya ũhiki nĩguo erĩga kũnyitwo ũguo na kũhĩmbĩrio. Mũtumia akĩnyita mũthuri wake ũguo, akĩmenya haha rĩ twanjĩrĩria kũrathĩra. Kĩanjĩrĩria kũmũrathĩra rĩrĩa inyuĩ mũraina haha na mama manyitanĩte 3 meters ũguo rĩ, we anyitire wake ũguo. Mwathani ũyũ nĩwe warehe gũkũ. Mwathani nĩũĩ ndokaga. Na tondũ mũthĩ nĩakinya gũkũ, ndakae kũinũka atamenyanĩte nawe. Mũthuri areciria no kwendwo, ino na nĩma nĩarĩ mwende. Mũtumia akĩaria ĩ, akĩmwĩra Mwathani akorwo wĩ Ngai na nĩwe wanjĩtĩra wĩra ũyũ, niĩ ndigũtungata ndĩ nyiki, mimi nitafanya kazi na huyu mume wangu umenipatia. Akamaliza. Wakati tulisema amen, ni kumaliza, yeye anakaa tu na ameshika wake, akamwachilia. Tukasema basi mtaenda kuketi. Mzee kufika pale, sijui alifikiriaje, akarudi. Kaambia mchungaji, nipe nafasi tu niseme. Akasema ile mapenzi mimi nimeonyeshwa na huyu mama, nataka sasa yule Mungu anatumikia hata mimi niwe ninamtumikia. Mũthuri ahonokeire hau. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuko na jukumu ya kuwaleta hata wale wa familia zetu ambao hawamjui Mungu watamjua kwa sababu ya upendo ambao tutawaonyesha. Mchungaji, nafikiria tutaanza, tutasimama pale naye presbiterio pale, na tafadhali tufanye, kwa sababu nyinyi ni wengi sana na tunataka mkuje na huyo huyo amekusimamia. Tusisalimiane ya kifua, nitwanyitana ni mkono tukipita tukiketi, mkono tukipita tukiketi. Mchungaji pale, presbyterial chair, na sisi tupange hivi tuendelee. Wasichana wetu wa guild.
Mungu kama wewe hakuna, Mungu kama wewe. Hakuna wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna.
Embakasi, Gladys Jerry Kaboro, Shifre Gathoni Ndegwa, Mary Wacuka Wachira, Lucy Wangare Mwaura, Hannah Wangui Kanyere, Grace Kare Mutua. Tasia, Anne Wanjiru Mureithi. Sosiani, Grace Wangechi Ndegwa, Grace Wanjiku Gishuna, Grace Wairimu Wachira, Emily Wariara Macharia, Agnes Wanjiru Gichuki, Lucy Jerry Kirago, Immaculate Wangui Chege, Eunice Jahera Waweru, Josephine Wanjiru Mwenda. Utawala, Mary Nyambura Kamoiro, Lucy Wanjiru Karori, Jane Warogoro Duati, Helen Wanja Gitonga, Joyce Mukami Wanjohi, Beatrice Wanjiru Nene, Mercy Nicolas Jojo, Mercy Duta Njiri, Tabitha Wangechi Muchiri. Syokimau, Ruth Jerry Kimani, Purity Kamoiro Mwaura, Damaris Jerry Mwangi, Rhoda Wakuhe Mwei, Beatrice Njoki Mungai, Martha Wamaitha Makau. Judea, Mary Wanjiru Mathenge, Grace Ngina Kuria, Rose Wambui Maina, Beatrice Njoki Gichuhi, Salome Nyambura Kuria, Pauline Kananu Maina, Jane Nyambura Maina, Rose Mobi Chat, Elizabeth Manene Karua.
Make sure there is somebody behind you.
Ndona harĩa ta mũhatĩkanĩte mũno, hena handũ na haha kona ĩrĩa there is space here, na huku tuko mbele, huku tuko mbele, wazee tu wanajitokezea.
Kuna space.
Bwana asifiwe. Gũkũ wĩra nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Ũngĩona handũ athuri megwĩkĩrwo na matetĩtwo, nĩ kũmenya wĩra ũrĩa wĩ wao. Nĩ tũramenya ũguo? Gwĩ kũndũ kũmwe tũrũgamaga tũgatinda tũkĩmaringĩrĩria mũtiũkĩre na mũtumia eha. No gũkũ mareyũkĩrĩra ona matarĩ ende. Congratulations wazee wetu, tunafurahia na tunamshukuru Mungu kwa kazi ambaye inaendelea. Mchungaji, naona kama huna mtu nyuma yako tafadhali angalia, tutakutafutia. He mũndũ wĩ hau? Haha nĩ tũrenda mũtongoria ũmwe wa Embakasi oke haha. Lady Embakasi official ama mmoja wa viongozi wamama wa Embakasi ama wa huku, msitoke sana, tunawahitaji huku, tunahitaji mama moja hapa. Atongoria mathie. Hapo. Sawa, kuna mwingine? Tunatakanga mtu asimamiwe kwa sababu kuna mwingine. Hii kazi mtu hawezi kufanya peke yake, na wewe unasimama nyuma yake unakuwa mtu wa kumuombea na kumshikilia. Haha nĩ harĩ mũtumia ũtigarĩte, thank you elder. Aha, sawa sawa. Asante mchungaji, tunaweza kuendelea.
Tunashukuru Bwana kwa sababu yenu ambao mlifungwa vitambaa hapo mbeleni. Mmekuwa katika ile hali tunaita probation, mmeangaliwa utendakazi wenu na chama Chenu cha Women's Guild kikawaidhinisha ya kwamba mnaweza kuwa sasa fully commissioned. Sasa mnaweza kupewa kazi popote, kuanzia kwa miji, kwa parokia, kwa presbyterio, kwa region, kwa central committee, kwa sababu mko mmehitimu. And we congratulate you for that. Hebu tuwapigie makofi kwa sababu kuna watu wanaanza lakini hawafikishi hapo. So we want to appreciate you for that na kuwahimiza ya kwamba muendelee, muendelee, muendelee. Labda organizer nikumbushe hawa, kwa sababu tumekuwa mahali kwingi. Kanisa tunyamaze tafadhali. Kuna watu wanaongea, bado tuko katika ibada. Kuna wamama wengine mtu anafungwa kitambaa hiki, alafu wakati wa kwenda maombi pahali anatoka nyumbani kitambaa kikiwa kwa kibeti. Akifika pahali anaenda kando kwa choo kufukia kitambaa hiki huko, ni kukosea heshima. Anauliza maombi itaisha lini tena, anafungua, hataki kuonekana. Hata kwake nyumbani hakuna mtu anajua yeye ni wa guild. Hata watu wakiona akichomoka wajue ameenda kazi gani. Ni vizuri kuchukua kitambaa hiki kikiwa na kukipatia hadhi yake. Ukitoka kwako nyumbani, toka umevaa na uwe shujaa. Ni askari, ni kitu ya kuonyesha. Wakanisa ametuambia ni kitu ya kuonyesha kwamba wewe ni mfanyikazi wa kazi ya Mungu. Kwa hivyo usiaibike, do not feel ashamed. Ukiona unaaibika kwa sababu ya kitambaa, jiangalie. Halo? Jiangalie mwenyewe. Jiangalie mwenyewe. Napenda sana moto ya shule moja inaitwa Manu. Inasema jishinde ushinde. Jishinde. If you win over yourself, you can win over all the other things. Don't compete with people. Usishindane na watu, usishindane na mambo mengine, jishindana na ukijishinda mwenyewe, you will win over all things. So we wish you well and we pray that God will help you to continue na kufanya kazi yake kama mapenzi yake yalivyo. Pia wanaume na wale ambao wamekuja kuwasimamia hawa wa familia, we congratulate you and continue supporting them. Continue supporting them in their endeavors. Ni kuwakumbusha tu mito amini nadhiri ambazo mlichukua, mzitilie maanani, mzifuatilie, mziweke maanani katika kila jambo, nanyi mtafaulu, kwa sababu hizo ndizo muhimu. Kama vile Vanessa alisema, sio kitambaa, nadhiri ndizo muhimu. Bwana asifiwe. Hebu tuombe. Mungu wetu na Baba wetu, tunasema asante kwa sababu ya wakati huu. Tumekuja kuwavisha wadada hawa wetu pini, kuonyesha ya kwamba wamekuwa fully commissioned kwa Women's Guild na wanaweza kupewa kazi zozote sasa za kufanya, kufundisha, kuchaguliwa wafanye kazi katika vyama vya Women's Guild kutoka chini mpaka juu. Na sasa tunapofanya hivyo, tunaomba Roho wako Mtakatifu akawa juu yao, na Bwana akazidi kuwafunulia vipawa ambazo umewapa ili wakaweza kuzifanyisha kazi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Hebu Bwana endelea kunena nao na uwasaidie kujitoa, na zaidi ya yote uwasaidie kujishinda ili waweze kushinda katika mambo yote. Tunawabarikisha mbele zako, tukibarikisha hata wale ambao wamewasimamia waume zao na wengine wa familia zao na wengine ambao ni marafiki zao. Tunaomba ya kwamba utawasaidia hata kusimamisha miji yao vizuri, ili Bwana kazi yako iweze kuendelea mbele na hata kuhubiri injili hii kwa maneno na matendo na mienendo yao, na ili wengi wakaweza kuvutiwa katika ushirika huu wa Women's Guild. Tunakuomba ya kwamba utawasaidia na utawajalia neema yako, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen.
Asante Presbyterian Council, kuje kuweka baji ni haraka haraka ili tumalizie. Praise God. Wasichana mko wapi?
Hallelujah. Asante John. You are so faithful, so faithful, so faithful, Lord. You are so
Mchungaji amesema ukiwekwa badge, katika kuwekwa badge tunawaita full members. Sasa nyinyi mmekomaa, you can serve even in the highest positions in the Women's Guild. Lakini pia natakanga kuwakumbusha wamama. Unajua kuna mama mmoja alisema yeye sasa ni full member, yeye sasa anajua guild watamzika vizuri, yeye anajua hata wakati wa harusi ya watoto wake iheo ikaura tambura. Niguo maugaga. Tondũ atumia nĩ tũĩkaine tũrĩ ũtana. Lakini wacha nikwambie, mtu hufanyiwa kazi kulingana na vile yeye anafanya. Koguo no wĩcirie tondũ nĩ watuĩka full member, nĩ tũrĩũkaga gwaku mahoya warwara kahoma. No andũ wamenya nĩ marwara ona wĩko ndwĩkaga atĩa? Ndũthiaga. Ona no tũgakwĩrorera. You know, it is sometimes tit for tat. Si ati kwa sababu tunataka, lakini kuna vitabu tunarudi kwake na tunaangalia huyu mama alifungwa batch 206, 216, lakini miaka mitatu hajaenda maombi hata siku moja. We cannot treat you like somebody who is always there. So mmeitiwa kazi. Na tukasoma jana tukasema ni kazi. Kwa hivyo hatujaitiwa kuwa wakubwa ama madaraka ama kuonekana. Tumeitwa kwa unyenyekevu, tutumike kwa unyenyekevu. Mzee mama mwingine, atumia Kamau, tumefunga kitambaa, tumeweka badge, anaenda nyumbani na mume alisimama nyuma yake akamuuliza, nyororo ni ile tare, you know vile mtu anazunguka catwalk ili aonekane vizuri. Alafu akamuuliza ni nini iko kwa kichwa, amejishika hapa. Akamwambia oro rĩu ndakĩrũgama thutha waku ũkĩrĩkĩria wĩra ũcio. Akamwambia unajua nini, mimi sasa ni full member wa Women's. Wewe ni kwĩbanga ũkwĩbanga. Ehithĩte haha kwakwa gũtiriũkagwo thaa 6 cia ũtukũ, anga ndirĩkaga atĩa? Nataka kukuambia hautasema, matendo yako ndio yanatambulikana. Bwana asifiwe. Mũthuri waku ndaracenjia atĩ tondũ nĩwohwo gĩtambaya kana ciana ciaku akorwo nĩ igũcenjia positively nĩ maru. Bwana asifiwe. Sio kumshikia 6 na 8 na 9, hapana, hiyo haitafanyika. Hiyo pia italeta ni mangumi na mateke. Tondũ na wĩ wa guild warega gũikara ũrĩa kwagĩrĩire, aya twĩragwo nĩ mĩrũthi mĩhorerie nĩ Ngai. Nĩ tũranyitana. No rĩrĩa ũndũ ũcio wokĩra, kwa hivyo tuna jukumu kubwa sana ya kuwatunza watu wa boma zetu vizuri, kuwaheshimu na kuendelea na kazi ya Bwana. Na tunapofanya kazi ya Mungu, naye anarudi kwetu na anatufanyia. Na tondũ nĩ mũrekirwo rĩ, mũtikĩmagarũrũkĩre ũmwĩre tu wĩra ũcio wanjĩrĩirie ũthiĩ na mbere naguo. Na ũkĩmũnyite handũ wega. Tutasalimiana hale, tutasalimiana haleluya, tukizunguka mũthiũrũrũkie, mũthiũrũrũkie, tutasalimiana, tutafurahiana haleluya, tutafurahiana haleluya, tukizunguka mũthiũrũrũkie, athiũrũrũkie wega, tutafurahiana haleluya, tutafurahiana haleluya, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Asante sana. Si mnaona mzunguko huo ni mzuri. Katika huduma tunataka watu wakae kwa furaha, kwa kuchangamka na kwa kushikana na kwa kujua ya kwamba ni Mungu ametupa na hiyo fasi. Kuna furaha nyingi sana wakati tunaifanya hizi ibada za commissioning. Lakini sijui nini inatendeka. Watu wakirudi kule ni kama wanasahau. Maombi ya Thursday watu hawafiki. Maombi ya mwezi watu hawakuji. Wamama wanajifungaga tu kitambaa wiki ya guild. Na nĩnjiguire mũkĩanĩrĩrwo haha tondũ nĩ mwĩrĩ ĩranjĩrĩria. Wiki ya guild wamama wanaonekana kila pahali. In the whole Kenya, blue is very evident. Lakini hiyo wiki ikiisha tunasahau. Can it be a continuous service and ministry? Si ndio? Nyinyi tuliwasalimia tukawapa mkono, kwa hivyo hatuwasalimii tena. Lakini kwa sababu ya heshima ya huyo alikuleta, utamshika mkono umsindikishe. Mũkinyio harĩa athire athiaga, tutafurahiana. Ũmenye harĩa ũikarĩte no akorwo ndũĩ. Mũkinyie mumagarie mumagarie mumagarie, ũkĩmwĩraga thengiũ na ũthithi nawe, ũtigĩrĩre nĩ aikara thĩ ũcoke ũgaikare thĩ. Bwana asifiwe.
Nĩgetha mũmenye harĩa gũikarĩte. Asante sana wamama na wababa, Bwana wabariki.
Agnes Wangui Gitonga, Jennifer Jerry Mbugua, Rose Gathigia Wang'ondu, Lea Wakarende Mwangi, Susan Kamoyo Gitau, Lucy Kawera Manene, Rita Rigiri Derito, Jennifer Jerry Mbugua, Hana Wainaina. Waletwe tafadhali, na wenye hawajafika officials from those ndio muwapelekee. Thank you. Rwĩtwo nĩ wega mũno nĩ
Thũmbĩ nĩharĩrĩirio thũmbĩ, thũmbĩ ya ũhonokio nĩharĩrĩirio thũmbĩ, thũmbĩ nĩharĩrĩirio thũmbĩ. Wona twarĩkia wĩra nĩtũgekĩrwo thũmbĩ, wona twarĩkia wĩra nĩtũgekĩrwo thũmbĩ, wona twarĩkia wĩra nĩtũgekĩrwo thũmbĩ, wona twarĩkia wĩra nĩtũgekĩrwo thũmbĩ. Taji imewekwa tayari, taji oh. Taji imewekwa tayari, taji. Oh, taji imewekwa tayari, taji oh. Taji imewekwa tayari, taji. Taji ya wokovu imewekwa tayari, taji oh. Taji imewekwa tayari, taji.
Monica Ruguru Nduati. Ũrĩa Monica Ruguru Nduati.
Monica Ruguru Duarte.
Okay, Margaret Wanjiru Muhia. Margaret Wambui Mwangi. Eunice Wambui Kiamugu. Monica Nyawira Thira.
Presbyterial Council mngekuwa hapa.
Maringa rũĩ rwa Jorodani nĩguo rwarĩ na itũũra rĩa Jeriko rĩarigicĩirio nĩ rũthingo rũnene, rĩarigicĩirio nĩ rũthingo rũnene, rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko rũkĩmomoka, rũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita, rũkĩmomoka, rũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita. Jehova akĩra Joshua mũrũ wa Nuni, itũũra rĩrĩ nĩndĩrĩneanĩte moko-inĩ manyu, koguo tigai guoya, rũmĩrĩrai ũrĩa wothe ngũmwĩra, rũmĩrĩrai ũrĩa wothe ngũmwĩra. Rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko rũkĩmomoka, rũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita, rũkĩmomoka, rũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita. Ĩrarangĩria aya moe ithandũkũ mamũtongorie na inyuĩ mũmoime thutha, mũkĩre rũrĩa maita mũgwanja. Rũkĩmomoka, rũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita. Agĩthiũrũrũka rita rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, ona rĩa kana, rĩa gatano, ona rĩa gatandatũ, rĩa mũgwanja Jehova akĩonania, rĩa mũgwanja Jehova akĩonania. Rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko rũkĩmomoka, rũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita, rũkĩmomoka, rũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita. Rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko rũraihu mũno na igũrũ rũkĩoneka, rũtungu mũno na rwariĩ rũkĩoneka, rũkĩmomorwo nĩ hinya wa Jehova, rũkĩmomorwo nĩ hinya wa Jehova. Rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko rũkĩmomoka, rũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita, rũkĩmomoka, rũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita. Makuĩte ithandũkũ rĩa maathani, makĩhuhaga tũrumbeta twao, makĩhuhaga rĩrĩa rĩrĩnene, hinya wa Jehova ũkĩharũrũka, hinya wa Jehova ũkĩharũrũka. Rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko rũkĩmomoka, rũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita, rũkĩmomoka, rũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita.
Ni wakati wa matoleo na tutaanza na tithes.
Ni silaha kubwa sana kwa kazi ambazo tunafanya. Is a spiritual weapon. Tithing is a spiritual weapon. Kwa sababu katika kutoa fungu la kumi tunalindwa, mali yetu inalindwa, kazi zetu zinalindwa kwa sababu ya kuaminika na kutoa fungu la kumi. Kwa hivyo tunashukuru Bwana kwa sababu ya hawa na wengine ambao labda walitoa siku nyingine na nyingine na wakaombewa, na wale ambao ni waaminifu kwa kutoa. It is good to practice the word of God because the Bible says he follows his word to accomplish it. Hebu tuombe na wapendwa wetu hapa. Mungu wetu na Baba wetu, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na uaminifu wako maishani mwetu. Tunasema asante kwa sababu ya wapendwa hawa ambao wamekuja mbele zetu na mbele zako wakileta fungu lao la kumi kutokana na kazi zote ambazo wanazifanya. Wengine ni kazi za kuajiriwa, wengine ni kazi za biashara za kujiajiri, wengine wanafanya kazi za ukulima, za ufugaji. Popote ambapo wametoa fedha hizi Bwana ambazo wanaleta mbele zako kama fungu la kumi, tunaomba ya kwamba utabariki kazi zile, na kama vile neno lako linasema ya kwamba utaweza Bwana kuzisetiri, utaweza kuziangalia na kuzizunguka na nguvu zako, na ili yule mwovu shetani asipate mahali pa kuingilia katika kazi ile. Na pia Bwana utabariki pesa ambazo zimebaki, wamebaki nazo, ili wakaweza kufaulu katika miradi yote ambao wataweza kufanya. Chochote ambacho wananuia kufanya kikaweza kubarikiwa nawe na kikaweza kunawiri kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba ya kwamba utabariki Bwana matoleo haya yao katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen, amen, amen. Karibu.
Tunaendelea na matoleo. Finance Chair atuongoze kwa kutoa sadaka. Finance Chair.
Wa kushogia mtoto. Sasa tunaanza na parishes, sijui tupewe mahali. Tunaanza na wa parishes, Unity, Kayole, Ruai West, Umoja, South na Embakasi na tena Ruai East na Dandora. Tuko hivyo. Sasa tungetaka mkuje mshoge mtoto. Hello.
Ngona ndagijagwo moko matheri na wanaguild wote na elders wetu pia.
Tuombe. Tunaliinua jina lako Mungu uishie milele kwa wema na fadhili zako Mungu. Kuona vile Mungu umetuendeleza vizuri na umetubariki Bwana, na kati ya zile umetubariki nazo pesa tumeleta mbele zako kama zaka, tithes na matoleo Mungu. Tunazibarikisha mbele yako ziwe za kusaidia katika kuendeleza hii kikundi ya WOMAN'S GUILD na parish yetu Mungu na kanisa lako Bwana, na mkono wote ambao umenyeshwa Mungu, tunaomba baraka zako juu ya maisha ya watu wako Mungu. Ukatubariki Mungu tunapoketi, tunapoamka, tunapoingia na kutoka. Kabariki kazi za mikono yetu, biashara zetu Mungu, na mahali pote tunafanya kazi Mungu, na mashamba yetu tukabarikiwe. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Tupigie Bwana makofi. Tunaendelea vizuri. Bwana Yesu ambariki sana. Wakati huu ni wakati muhimu wa kusikiliza neno la Bwana. Tutasikiliza tukisomewa masomo yetu yote mawili yakifuatana. Somo la kwanza, nikisema hivyo mwenye kusoma somo la kwanza angekuwa ametokezea katika kitabu cha Kutoka, Exodus chapter 20, kutoka mstari wa kwanza hadi wa 7.
Bwana Yesu asifiwe. Exodus chapter 20 verses 1 to 7. Na mimi naitwa Esther Mutahi kutoka parokia ya Kayole na nimeokoka. Kama mko hapo, wacheni tuende pamoja. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu na baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Tuko ya saba tukimalizia. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu aliyeitaja jina lake bure. Hiyo ndio neno la Mungu na neno litaendelea. Asanteni.
Somo la pili linatoka katika kitabu cha Mtakatifu Luka chapter 9, 21 to 27.
Bwana asifiwe. Kama mmeambiwa, somo letu la pili linatoka Luka Mtakatifu chapter 9 verses 21 to 27. Wenye anawasomea naitwa Kezia Wajohi, nimetoka Kangundo. Mungu awabariki. From the Bible verses za English, Luke chapter 9 verses 21 to 27. Tusome pamoja. Akawaonya, akawakataza wasimwambie mtu neno hilo. Akasema, imepasa mwana wa Adamu kupata maneno mengi na kukataliwa na wazee na wakuu na makuhani na waandishi, na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku, anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Kwa kuwa yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote kama akijiangamiza au kujipoteza mwenyewe? Kwa sababu kila atakayenionea haya mimi na maneno yangu, mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wake na wa Baba na wa malaika watakatifu. 27 na ndio ya mwisho. Nami namwambia kweli, wapo katika hawa wanaosimama hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata wauone kwanza ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo ndio neno la Mungu. Amen.
Tuwapigie makofi, wametusomea vizuri sana. Wakati huu tutasimama ndiposa tuimbe wimbo nambari, nyimbo standard, wimbo nambari 288, cha kutumaini sina. 288, cha kutumaini sina. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake
Letu, ni wewe nguvu zetu, Baba wa mbinguni. Bila wewe hatuwezi kamwe. Tunapoketi na kusikiza kutoka kwako, Roho Mtakatifu, uchukue usukani, nena na roho zetu na nafsi zetu, kila mmoja wetu. Asante kwa nafasi ambayo umetupa ya kukujia na pia kupokea kutoka kwako. Nitumie kama chombo ili Bwana ukaweza kutukuka nasi tukaweza kubarikiwa. Na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Na tuketi. Bwana asifiwe. Salimia mwingine umwambie amesalimiwa na Wamuchogu. Ageithio na Wamuchogu. Ona mũtungatĩri ageithio na Wamuchogu. Bwana asifiwe. Amen. Nashukuru Bwana adhuhuri ya leo kwa wema wake na hata fadhili zake. Naitwa Helen Muchogu, Kristo ni Bwana, nimeokoka na ninajua Yesu ni rafiki wa karibu sana kwa sababu namsikia ndani yangu. Bwana asifiwe. Amenilinda na kuniongoza na amenifikisha hapo, na hata kule ninaelekea najua atazidi, ataendelea kunishika. Nikiwa hapa siku ya leo nitachanganya kwa sababu ya wageni wangu. I will mix the languages because I don't want them to be lost in the way. They can't understand Kiswahili, so I will be mixing. Bwana asifiwe. Mimi nikiwa hapa, mimi niko nyumbani. Many may ask how, but this is my home. Spiritually, huku ndiko nilianza. Wawacira nĩndakũgeithia. Tũtũrĩte hamwe, tũtungatĩte nake mĩaka mĩingĩ mũno. 28 years ago, this